Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nyuma sijasikia. Bwana asifiwe. Unajua ukisema hivyo mapepo yanapotea potea, yanatawanyika, najua hapa sio mahali pangu. Mwenyekiti wetu wa jimbo, nimependa jina lako Toto Ndege Bwire Kusaga. Yaani wewe hata tukienda Kongo tunapita. Jina zuri sana. Lakini nifurahi uwepo pia wa katibu wetu wa CCM wa wilaya ambaye sikujua kama ni kiongozi wa kike, alinificha kabisa kabisa. Sasa mle kwenye gari ningeponda usabato, yani ningepata tabu kweli. Angenijadili mpaka kwa kiongozi wangu wa taifa kwamba huyu DC huyu hafai. Lakini akajikuta nimetulia na mimi najiita Adventist Academia. Na wakurugenzi wa CTF, wachungaji, viongozi wote wa ATAPE taifa, jimbo na wanataaluma, wajasiriamali mliopo, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sisi sote kuwa hapa na afya njema. Leo tumetoka kuzika mtu wa miaka 55. A very successful person. Ana masters, ana PhD. Ameandika mwaka jana ndo alikuwa bingwa aliyeandika pepa nyingi kuliko zote, kuliko watafiti wote Tanzania. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia na mimi nakuhitaji huku juu. Si ajabu Mwenyezi Mungu anaanzisha vyuo huko juu. Kwa hata toto akikutaka ujue kuna jimbo analianzisha huko. Usisite kwenda. Wewe ni kusema haleluya, ulinileta duniani sasa unanirudisha mbinguni. Kwa kweli msiba ulikuwa mzito kwetu sote na umetugusa. Lakini niwapongezeni sana. Yaani mpaka saa nyingine unajiuliza wengine wako wapi kwa hizi hatua. Tunatamba duniani kwamba mali zote ni mali ya Bwana, maaskari wa Bwana ni maskini. Sasa mimi najiuliza, mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Na leo amefika kwa mara kwanza nyumbani kwangu, hajaingia ndani. Pale nje tu kaangalia akasema magari mengi, kuna wageni. Ya mama, yale yote yangu. Hamna wageni. Sio kwamba natamba, ni kwa sababu kwa neema ya Mungu nimekubaliana na Mungu kwamba hizi mali ni zako, lazima nichague jinsi ya kuzitumia. Sasa wale ambao hawanijui vizuri, mimi katika malezi yangu na bahati moja, baba zangu Moravian, mama na baba wakawa Waruteri. Lakini baada ya mama kufariki nikiwa na miaka 11, tukalelewa na mama yetu mkubwa ambaye aliolewa kwenye Wasabato. Nilibaki kidogo tu mimi nitumbukizwe kwenye maji jamani. Kwa vile muoga wa kuoga, mbona naweka ya moto kidogo. Kama huku Iringa unachemsha kidogo. Maana ndio swali nililomuuliza Pastor Morogoro wakati anamtumbukiza mdogo wangu anaitwa Rose, anabatizwa. Nikaenda baadaye sasa nikamwambia mbona kama ni adhabu? Pastor akanijibu, huwezi kwenda mbinguni mpaka upate kaadhabu kidogo. Kwa hiyo hiyo ikani attach na Adventist. Lakini kikubwa kilichonivuta zaidi ni extravaganza. Na nilikuwa pale kama namsindikiza mgeni rasmi. Nilikuja na mgeni rasmi alikuwa huyu Membe.
Nikapata bahati ya kukutana na viongozi wakubwa wote. Na neno nililowaambia na nitalirudia na kwenu. Nikaambia hivi, kwa nini Wakristo maskini sana? Nilisema hivi, niwahakikishie, nchi inaitwa Uturuki ilikuwa ni Christian country. 98% walikuwa ni Wakristo. Sasa hivi 98% ya Uturuki ni, you know why? Kwa sababu ya kujidismantle. Tumejidismantle na tumekuwa maskini. Mfumo wenu mimi bado naupenda kwa sababu bado una kitu kimoja. Niseme tu kweli, mfumo wa SDA bado haujanyanyua mabega ambayo yanaziba uwepo wa Mungu kama hamjui. Mungu hakumteua mwanadamu awe mwakilishi wake hata siku moja. Ndio maana unasali directly wewe moja kwa moja, unawasha antena. Mradi ujue kuwasha antena. Kazi ya hawa ni kutusaidia signal namba 6 7 iko hivi, fungua, washa, Mungu huyo hapo. Sasa challenge ya kwetu sisi, niwaeleze tu kweli, tumekuwa wabinafsi, ndio maana tutaendelea kuwa masikini tu. Tutachapa lapa. Na hilo katika kanisa naomba SDA mtusaidie kuwa front. Hii ndio moja ya kuwa front. Kupeana mawazo ya kujijenga kijasiriamali. Na siku zote hata Mungu alivyomwambia Adamu, alimwambia matunda hayo kila kitu. Hakumwambia kwamba utamenya. Yeye ndo alienda akamenya. Hakumwambia utafanya nini. Ni sisi kwa alitaka tukae pamoja, tudadavue. God talks about love and unity. Upendo na umoja. Sasa upendo unaweza kuwa nao lakini mkakosa umoja kwa sababu hamna kitu cha kuwaunganisha kukutana. Huyu mama nisingemjua kama kisingekuwa Chama cha Mapinduzi. Kwa kinachotuunganisha sisi pale chama. Na tunaweza tukawa mpaka ndugu kwa sababu ya chama. Kinachowaunganisha nyie ni dhehebu. Na niseme tu kweli, dhehebu hili mimi kwa kina mama, mimi wanasemaga wazi, nawapongeza sana because you're always natural. Kwenda kanisa lingine wigi nini, yani unakuta unajiuliza huyu ni binti, niache huko. Kwa sababu siku nyingine mtaniita huko, nitakuja kuwafundisha vizuri zaidi kwa nini unatakiwa uendelee kuwa hivyo with confidence. ATAPE, nimefundishwa leo ATAPE na Mheshimiwa Mtaka kabla sijaja. Wakati naaga namuaga mkuu wangu wa mkoa, naye anawasalimia sana Mheshimiwa hapa, kaleta salamu zake kwa mkuu. Wakati naaga walikuwa wamekaa wawili, nikamweleza bwana, nimeitwa kwenye ATAPE ni Sabato. Akasema yes, yani kama ningeweza ningepita, kwa sababu anaenda Dodoma. Na akasema ataangalia, si ajabu akavamia akapita. Sasa kama ningeweza, nikamwambia kwa nini? Akasema sisi ndio wapiganaji wa hiyo kitu. Na inaniuma, nimekuja kuzika, nimeacha kufungua ya kwangu kule Kahama. Akasema sasa wewe utakachoenda kusema ndio hicho hicho na mimi Mungu anijalie. Kwa salamu zenu sana kutoka kwa Mheshimiwa Mtaka, ndio akanieleza association na ina nia gani, na nikasema this is fantastic. And I wish hii ingeigwa na makanisa yote. Kwa hiyo ATAPE naijua vizuri sana. Lakini I understand watu mmetoka sehemu mbalimbali, mmeacha shughuli zenu. Msidhani kuja hapa mmepoteza muda. Wala usije ukadanganyika. Na usitoke kapa. Kwa sababu Mungu kakupa ubongo, na bahati mbaya ubongo wenyewe wewe unautumia kwa asilimia 2, 3, 4. Maximum aliyetumia sana duniani wanasema sijui asilimia 11. Na ujue Mungu alivyokuwa hatari.
Anaogopa kukufungulia wewe ubongo, utanyanyasa wenzako. Serious speaking, nilijiuliza kwa nini sasa Mungu asitufungulie? Yaani Kasesera hili likawa kila kitu linajua. Akikufungulia hivyo utaweza kuja kutaka kutawala wenzako. Naye hajakuleta duniani utawale wenzako. Amekuleta uwaunganishe wenzako. Kwa hiyo mmekuja hapa kwanza kujenga unity na umoja. Hicho mkikisimamia, tatizo sisi binadamu niwe mkweli. Tuna roho fulani sijui tumeitoa wapi ya wivu. Yaani mtaenda vizuri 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 vizuri, saa nyingine mnamsingizia shetani. Wivu saa nyingine sio shetani. Kuna dada akasema shetani hapa. Sasa sio. Saa nyingine ni natural tu, shetani hayuko, anapumzika zake. Wewe tu una wivu wako tu wa kawaida, hauhusiani kabisa na shetani. Unamuona mwenzako kabisa sasa, huyu naye anaringa. Sasa shetani anatafuta nini? Sasa msimsingizie yule jamaa yule. Yule jamaa mwache tupambane naye kwenye mapepo kwenye nini. Lakini huku kwingine huku ni sisi. Sasa wewe akiona umezubaa na unaendelea kufanya hivyo ndo anakuja. Satan haji kwenye vitu vidogo, anakuja to the extreme case. Kama mjui siri ya shetani. Wewe unapoanza wivu ni wewe, kwa sababu Mungu kakupa nguvu ya kupanga na kufikiri na kuamua. Kwa hiyo unapoanza kuamua taratibu, naye anaanza kuselect, kumbe lile langu lile analivuta hili langu. Huyu kimgusa huyu Pastor Toto kuna moto. Haji. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo nitaka kuondoa ile dhana ya kumsingizia shetani. Ni sisi wenyewe kwanza kabla shetani hajaja. Kwa hilo la msingi. Nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha Iringa wale msiokuwa wana Iringa. Baadaye nitazungumzia baadhi ya vifursa vilivyokuwepo. Lakini kauli mbiu umeituchagua vizuri sana, kwamba tumepewa fursa na tuzi. Umepewa lini? Si tuko darasani? Fursa hizi umepewa lini? Siku unayozaliwa. That's the greatest opportunity for you. Bahati mbaya unaweza ukazaliwa ukakuta mzazi huyu na huyu hawajajua kuzifungua hizo fursa. Haimaanishi wewe usiwe. Haimaanishi baba yako anatoka kijiji kule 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 sijui wapi, Wasa huko labda, lakini haimaanishi kwamba wewe huwezi kuwa bilionea kumpita Mengi.
Amen.
Haimaanishi. Kwa fursa hii inakuja immediately unapozaliwa. Na wewe sasa unapoanza kupata akili na opportunity ndio unaanza kujismart. Nimesema hivi maksudi. Utajiri anza kumfundisha mtoto. Achana na kulia hii sisi maskini, sisi maskini. Hey, hali yenyewe ngumu. Niliwafundisha siku moja nikaambia hata chakula kikosekana nani nyumbani, mama la kwako la kwanza kumwambia mtoto, unajua tunatakiwa tufunge. Usisubutu kumwambia baba yako hajaleta chakula, sijui nini. Umeshaanza kumjenga negativity. Anayajaza yale kichwani, ubongo unajaa madudu mabovu. Ubongo ni hard disk. Sasa asipojua kuyadelete na kuinstall mengine, akienda darasani hakuna anachoingiza. Kwa hiyo kumejaa tu. Unashangaa amekaa tu anaangalia hivi. Chakula hamna nyumbani, tengeneza utaratibu. Baba analeta fujo. Kuna wanaume wengine ni wakorofi, wanapiga. Ukitoka unaambia mwanangu usijali, sisi tulifundishwa utotoni lazima tufanye mazoezi. Avoid kuinstall negativity kwenye brain ya mtoto wako. Wazazi wengi anapigwa na baba, anatoka huko, jikaze kwanza. Na Iringa hapa ni na mama nataka niwaanzishie darasa la karate. Kwa sababu wanaume, pastor tuombee, wanaume wanapiga hapa. Mimi kila Jumatatu nasikiliza malalamiko kwa sababu leo tu ndo nimecancel. 40% 50% ni wanawake wanaoteswa na waume zao. Na mwanaume anapiga tu. Yuko bwana mmoja simuelewi, sijui katoka dunia ya wapi. Mke wake ni mwalimu, yeye ni dereva. Hebu imagine. Likitoka huko safari, kwanza atapiga teke mlango.
Atafungua, atamfukuza mke wake kitandani kwamba niachie nilale kwanza, nimechoka. Mke atalala chumba si hicho hicho, mke atalala chini. Anapoamua sasa yule bwana aende akajisaidie chooni, si lazima utajigonga. Akijigonga, yani we mama unanitegeshea mimi, piga yule mama anatoka nje. Nikamkamata nikamweka ndani, sikuendesha kesi kwanza, nikatuma askari wangu kule. Hayo hatusemi, tuyaachie hapo hapo. Hajarudia tena yule mama mpaka ameenda kutibiwa Ikonda. Bread earner, huyu mama ana permanent job, yule bwana ni dereva. Sisemi kama kazi mbaya, lakini hana kazi ya uhakika. Sio kwamba hata dereva ana ajira, ni wale dereva anapewa gari apeleke arudi, lakini anatwanga yule mama. Ndio maisha. Lakini mimi nitapambana na as long as Mungu kanileta Iringa. Maana mimi sisemi Magufuli kanileta, mimi nasema Mungu ndio kanileta Iringa. Nataka nikiondoka Iringa wakina mama wawe na super smile. Na nimeshaanzisha na utaratibu, sijui kama nyie sijapata nafasi ya kuja kuwahubiria. Waume zenu, wiki ikipita hajatembea na wewe mtaani, muulize kwa nini? Unanionaje? Unamuita unanionaje? Wewe si ulinioa? Twende tutembee bwana. Tena akushike mkono. Ask them. Na utaona. Na ukitaka kujua huyu ni mzee wa hatari na mchepuko, akishika mke wake ndio swali. Maana anaogopa ataweza kutokea yule akalianzisha. Kwenye makanisa mengine nimewaambia na nikawapa advice wanaume, kama unachepuka muintroduce mke wako kwa michepuko yako, ili kimuona iwe namkimbia. You are married in the church. Tuna respect word of God kwamba ulikubali mwenyewe kanisani. Sasa usianze kama unataka kutoka, hakikisha mke wako anajulikana kwamba si ulioa mwenyewe. Na kuna mke kisha kuzalia watoto sasa naambia, unajua ni wewe shika adabu yako. She's your wife to death. Till death does your part. Bila hicho. Kwa hiyo bwana waulizeni bwana, wiki hii hatujatoka mume wangu, hebu twende. Alafu wewe mshike, kama yeye hataki wewe mshike. Tembea naye, utamwona anafanya hivi. Unaambia sasa mume wangu kuna nini? Huoni watu, kwani wewe ni nani? Wewe si mume wangu. Hilo ndo litafanya mbingu ifunguke, Mungu ajue kuna upendo. Huwezi kumpenda sijui jirani, tukadanganyana humu kanisani napendana, mume wako hampendani. Mungu anaanzia pale pale mlipoenda madhabahuni mkaweka nadhiri, ana block. He never blocks anywhere. Na sisemi kwa sababu nataka kufurahisha, lakini nasema vitu vinavyotokea. Na ndio maana Iringa utadhani mji unalaana. It's the most beautiful city in the country, kwa taarifa yenu. Kwa sisi tuliotembea nchi hii, Iringa ni mji mzuri kuliko mji wowote Tanzania, lakini ni mji ambao hausemwi, uko nyuma, unatupwa. Huugui ovyo Iringa. Ukiugua unajitakia. Hali ya hewa nzuri, mazingira ni hillside ambayo ni kama Geneva. Arusha ile inaitwa Geneva haina mlima hata mmoja, ni mlima Meru tu. Geneva ni hii. Yaani ukienda Geneva inafanana fanana kabisa na Iringa. Tumebakiza kupata snow tu. Lakini it's the most beautiful. Lakini Mungu kaweka wingu lake. Pop. Mnaomba hamsikilizwi. Kwa sababu hakuna upendo kati yetu sisi. Kwa hiyo nitaka na nyie mnisaidie kuliombea hilo. Na mkiliombea hilo tutafika mbali sana. Niseme Iringa kuna fursa nyingi, nitazitaja. Lakini niseme kabla ya kuzifikia hizo fursa tunatakiwa tufanye nini? Nimeshazungumza upendo na umoja. Hivyo ni basic. Lakini hatuzifikii sisi fursa hizo Kwa sababu moja ya kwanza, imani potofu. Kuna imani na watu wanahubiri kwamba ukiwa mtu wa Mungu maskini ndio utaingia mbinguni. Bwana yeye. Kwanza utaenda kuulizwa kwenye balance sheet na Mungu. I gave you all. What did you do with it? Nilikupa kila kitu, umefanya nini nacho? Yaani hilo swali jiandaeni kwenda kulijibu. Kwa wewe unapoamka asubuhi, zunguka 360 degrees, angalia kuna nini Mungu kanipa sijakifanyia kazi. Ondoa imani potofu ya umaskini, sio yako. Live like a rich person, hela zitakuja. Lakini ukianza kuishi kimaskini haziji. Kuna siku nilikuwa nahutubia wajasiriamali kina mama wa Iringa, nikamwambia hata kuongea, acha kuongea kimaskini maskini. Nasema, hey, unasemaje? Hiyo hela inawezekana leo sina, lakini nitapata tu. Raise yourself up. Inaniuma Iringa, yani mna fursa nyingi lakini people are just like, afu mchezo wenyewe kina mama kila saa kumsalimia mtu, habari yako baba. Umeona wapi kwenye Biblia? Mmeona wapi? Eti sisi Wahehe. Wanyakyusa sisi ndo balaa, eti analala kule chini kule. Hey, huo ndiye tata. Ndio maana wataendelea tu kuwa maskini kina mama. Kwa hiyo believe in yourself kwamba wewe umepewa mali na Mungu. Yaani kwa mfano humu chuo hiki unatakiwa uangalie, usikae tu. Hawa nini? Hivi chakula wanakulaje? Hivi nikiwa supply chakula hapa sipati kitu hapa. Hivi nimeona hapa wana majani mengi kweli. Hivi tukiamua kama sisi Waadventista tukaomba tuwafyekee, hatupati hela. Unaangalia tu mumu. Just use your technical. Kwa mfano mimi ningekuja hapa ni zile balbu tatu, ningekuja kuambia bwana mimi naweza nikawatafutia hizi balbu afu nikarekebisha hapo. Kwani itakuwa shilingi ngapi? Wakisema tenda hatuna hela, nikamwambia basi naweza nikarekebisha afu baadaye mkanilipa. Tayari unakuwa attached to them. That money ambayo ungeiwaste kwa kununua vitu ovyo ovyo barabarani, ni bora uilete hapa afu inakuwa ni deni. Maana tuna mtindo pastor wa kununua vitu. Unatoka hapa, let's say unaenda Dodoma. Njiani humo mtu kapiga tu debe kaingia na sabuni zake unanunua kwenye basi. Hukupangilia. Na anakudanganya zinatoa chunusi. Wewe ni scientist huyo. Bwana asifiwe. Nimefukuza mtu kazi. Mtu wangu wa kwanza kumfukuza kazi Iringa. Hii nataka ni confess mbele yenu. Nilikuwa na katibu tarafa mimi. Sisi tuko kazini, yeye anapanda basi hapa anahubiria, anaenda hadi Kitonga, anashuka Kitonga, anapanda tena basi lingine anarudi. Haji kazini. Sasa kilichonifanya nimfukuze kazi sio hicho. Nikatuma watu wakarekodi anahubiri nini. I say anapofika pale Kitonga inapoanza ndo anapoanza kukusanya sadaka. Usipotoa, unajua ndio hivyo tunashuka, Mungu anaweza kaamua lolote, da da da. Nikasema mimi sitaki kuwa part of this person. I literally fired him. Ndio toka nimeingia Iringa, mtu wa kwanza wa kufukuza kazi ni huyo. Wa pili alikuwa katibu tawala, naye alikula milioni 52. Sina mchezo kwenye mali ya umma. Na nilifukuza yule kwa sababu niliona anatishia watu. Hamna kitu kibaya. Ogopeni mapasta wanaotishia watu. I hope mchungaji utishie watu. Mungu hajakutuma. Duniani the best customer friendly service person is Jesus Christ. Wewe mtu anatishiwa, yeye anaambia bwana jiue sijui nini, majibu anayotoa mpaka unaenjoy unasema jamani, alikuwa mtu wa namna gani? Sasa sisi tuna wachungaji na wahubiri wengine, ukikaa unajuta kukaa kwenye ile kanisa. Yaani by the time unatoka Hata sadaka niliwaambia watu usitoe bila mpangilio. Sio umeenda kanisani ndio unaamua kutoa sadaka. Sadaka unaamua nyumbani. Akija mhubiri akapiga maneno yake, alafu ukabadilisha mfumo wako, hela yako ambayo ilikuwa ifanye kazi hii ikaenda kwenye hii, utakuwa maskini tu. Plan tena, kama una mkeo una bahati, mwambie bwana, tutoe shilingi ngapi hii? Haya, mnatoa. Usije ukaenda kanisani unapigwa injili, mwisho unatoa za huku, unatoa na za huku, unatoa na za huku. Mungu atapokea zile ambazo zilikuwa zake, zingine zinaenda kuwa waste. Saa ingine mnatusababishia hata mapasta wetu waanze kugusa hela ambazo hazitamaki, zinaelea elea pale, hazina attached ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hagusi hela isiyokuwa na mpangilio. Kwa hiyo anza sali nyumbani, ambia sadaka yangu leo nitatoa hii. Walai utaona changes in your life.
Amen.
Kwa hiyo hilo unapotaka na nilikuwa nasema hiyo ndio Bluetooth ya kwanza. Wenye simu, si mna simu nyinyi? Mungu haongei ovyo ovyo mpaka uwashe antena. Sasa Bluetooth moja hapo ni sadaka. Ukiweka ile signal inakaa vizuri, anasikiliza. Huyu ni mtoaji wangu, hebu ngoja nimsikie. Hey, unasemaje mwanangu? Ah, unajua hapa hivi, unataka nini? Niwe na range. Haya.
Wow.
Nawaambieni, hamna gari mimi niliyowahi kutamani sijanunua. Sio natania. Niko chuo kikuu, nilitamani Corolla nikanunua. Nikafika namaliza chuo kikuu, naingia mtaani nakuta watu wana haya mabaluni haya mnajua haya. Nikaachana na ile Corolla nikanunua. Because I give sadaka a lot. Na kila sadaka ninayotoa nainenea.
Amina.
Sio utani. Nilitaka kuendesha hizi Range, hizi Land Rover hizi, nikanunua. Nikaja nayo hapa Iringa. Nikakaa nayo miezi 6, nikaona maneno, mara Waarabu wananiona mimi dereva saa nyingine. Bwana, hii bosi wako yuko wapi? Nikamwambia, hamna. Walikuwa wanijui jui. Nikipaki wanashangaa huyu Mswahili. It's simply because I speak to God.
Amen.
Na it's a natural, sio kwamba mimi ni mtu tofauti. Ni maombi yako na sadaka. Sadaka inafungua Bluetooth. Pop.
Yes.
Mungu anaanza sasa kusikiliza unasemaje. Anamwambia malaika shughulikia hilo jambo hilo. Ana system kule Mungu kuliko mnavyodhani. Well structured system. Hizi mnazoziiga hizi zote anazo, sio ya Marxist, sio ya nini ya mfalme. Kingdom yake imekuwa well structured. Huwa mjiulizi hivi Mungu kweli anasikiliza watu wote duniani? Hamna, yani kuna watu amewapanga. Sasa wewe ili umfungue mmoja kuna kitu. Kama ni maombi ya mapepo, wako wazee hapa ndio wanafungua ile chichichi. Ambia sasa omba, unashangaa pepo hilo. Kwa hiyo kuna mifumo ambayo iko mbinguni ni mizuri na iko well structured. If you believe in that, utafika mbali. Kwa hiyo la kwanza hilo, imani hizi potofu tuziue. Tukitaka kuwa matajiri kweli. Mcha Mungu yoyote maskini atapata tabu kuingia mbinguni. Sio, mmenielewa? Sasa msianze wengine hamna hela hapa mkajiona maskini. Hapana. Una asset wewe za kutosha. Nikiwauliza hapa, nenda kafanye valuation ya mali mlizokuwa nazo, hamtakaa muamini. Taja shamba, nyumba, nini, unaweza ukajikuta wewe una hela. Unajua huwa nawashangaga, kwa mfano shemeji yangu wale wa Masai wale. Ana ng'ombe 3,000 lakini anaonekana maskini tu. Ng'ombe mmoja yule ni 700,000. Mara 3,000 ni shilingi ngapi? Bilioni 21. Bilioni 21. Ni tajiri lile jamaa, lakini liko. Mmoja ndio tumefanikiwa juzi kanunua Terano, kaanza kujenga. Sasa na wakonvince waanze kujenga ili aache kukaa chini. Sasa na nyinyi hapa, hiyo fursa ya pili nimewaambia, kanunueni ng'ombe wao kule. Unanunua ng'ombe wapi? Pawaga mfano 300,000. Hapa anauzwa 700,000. Anayeswaga ni yule yule muuzaji, unampa tu 20,000, 15,000. You have made money.
Hujagusa hata kitu chochote, wewe umetumia 700,000 tu, umeileta machinjioni. Umeshatengeneza 400,000, 300,000. Sasa hivi niwape siri nyingine, wanakopesha hata kukopesha. Unaenda kule, bwana, mimi nataka kukopa ng'ombe watatu nne, naomba nani anigarantii? Anakupa ng'ombe, ukija huku anachinjwa, unalipa hela yako, unamlipa hela yako, unatengeneza cha juu. Unaendelea. Hujasema. Mbuzi wanauzwa kule siku hizi mpaka 25,000. Mbuzi huyo huyo ukimleta hapa mjini 70,000 mpaka 60,000. Ukimpeleka Dar es Salaam 110,000. Hapo ni kucheza na transportation na nini na kujitoma kwamba kila Jumamosi ni siku ya kusali. Nilikuwa nataka pastor anifukuze hapa we. Kila Jumatano. Na nitaka kujua wengi wa Sabato humu pia. Kila Jumatano nitadedicate siku ya kununua hawa mbuzi, niwasafirishe, na unawasafirisha usiku, unamtafuta msabato mwenzako kule Dar es Salaam anawapokea, wewe umenunua hapa 25, kule anauza 110,000. Makanisa kwa makanisa, they can do this business. Church, kikosi cha wafanyabiashara kule, church, kikosi cha wafanyabiashara huko. Mnajikuta fursa, mazao mengi mnaweza kufanya kwa bei tu nzuri. Au tukaanzisha, kwa sababu nyie hamwendi kanisani Jumapili, Sunday market. Kwamba sisi hatuji kusali Jumapili, lakini Jumapili watu wanakuja kununua vitu ambavyo vimetoka Iringa vyote. Kwa hiyo tunachagua kanisa la Magomeni. Watu msiende kununua kwenye masoko mengine, tutanunulia kanisani Magomeni. Wewe bwana nani Toto unataka nini? Nataka kilo 50 za mchele. Wewe nani? Kwa oda inayokuja huku inakuja oda kubwa. Sawa? Ikipakiliwa gari, mtu mmoja ambaye naye inatengeneza ajira yake hapo hapo anapakia truck moja linaenda linatua pale Magomeni. Wanatoka kutoka kila kona ya Dar es Salaam wanakula chakula pale. Kanisa lina facilitate. Hata kodi mnaweza msilipe, hamjui tu. Lakini sisemi mkwepe kodi. Jambo la pili linalotutesa ni fikra. Na hii fikra ina tatizo moja la msingi, Pastor. Nadhani muda unaniruhusu ni. Maana sikuja kufungua tu, mimi nimekuja na kufundisha. Kutoamini kama unaweza. Yaani unajua tuna challenge. Na leo huyu nimempa somo kwenye gari. Naambia tuna challenge kubwa ya wanawake. Kubwa sana na inaniuma. Na ningekuwa mwanamke ningewaacha sana. Kwa sababu katika watu wenye fursa ni wanawake. Lakini mwanamke ana tatizo moja kubwa, usipoliondoa hili litakupa tabu. Naenda kuzungumza kwenye mkutano wa UWT, waambie. Mwanamke hataki kutake risk. Akitake risk moja ikagoma, harudi tena. Hiyo ndio changamoto kubwa ya mwanamke. Yaani akiona biashara, akiijaribu, hela ikapotea yote, harudi tena. Hailipi hiyo. Haangalii makosa makosa ya kuyarekebisha ili arudi tena. Kuna watu wamekuwa matajiri baada ya kupoteza hela nyingi. Ni planning and pre-planning. Kwa nataka hasa kuhamasisha wakina mama wa Kisabato. Usiogope kutake risk. Saa nyingine ile risk ni Mungu kakupitishia pale. Saa nyingine ile risk ni zile sadaka ambazo hukutoa. Kwa anakupiga adhabu ya kwanza tu. Papa! Ameshachukua sadaka yake. Ukienda mara pili unashangaa unanyanyuka. Na mimi nakuhakikishia mwanamke akishakuwa tajiri ni raha katika maisha. Na experience mke wangu wakati anachukua mshahara mdogo na sasa anachukua mshahara mkubwa. Nimemwacha huko da, wala haniulizi chochote. Zamani ilikuwa kila Jumamosi, sasa mume wangu inakuwaje? Na hii sasa hivi haulizi, ndio kwanza siku nyingine ananipa na ofa. Eh bwana mzee umeishiwa na kutumia milioni. Sio understand? Kwamba mwanamke akiwa na hela haipotei.
Sisi tukipata hela, hey, hata Jumamosi umuoni kanisani. Anabadilisha yale masaa ya kwamba saa 12 Ijumaa, hii unajua hii si hii unajua hii inaanza 12 asubuhi Jumamosi. Naambia wewe, tumekwambia Ijumaa saa 12 ndio mwanzo wa Sabato. Naambia bwana, Ijumaa ndio siku ya kujirusha. Sasa unajua unao wengi hapa. Ni kwa sababu wanawake wabadilishaji. Wanaume ile saa 12 ya Ijumaa jioni ile anaitwist. Anambia nyie mnakoseaje? Hii ni saa 12 ya Jumamosi ile asubuhi. Hakuna, niwahakikishie. Ukishakuwa msabato kubali ya usabato. Jumamosi yako inaanza Ijumaa saa 12. Pesa isikubadilishe. Kwa hiyo hilo la fikra linaturudisha sana nyuma. Lakini la tatu ni la kwako mwenyewe, la mwili wako. Physical. Uvivu, uoga. Yaani kuna watu ni waoga. Tena wa hela. Naweza mtu hapa nikampa milioni 100 akadondoka akafa. Kwani nasema uongo? Kuna watu waoga wa mafanikio kuliko kawaida. Sasa hicho ndo tatizo. Na wachungaji mtusaidie kuliondoa. Yaani anaogopa mafanikio. Akipata lift kwenye Mercedes Benz nzuri safi, atatetemeka mpaka anafika tu. Hili gari. Wangapi mmepanda ndege? Ni wachache mno, ngoja tulete bombadi hapa. Katika vitu ambavyo mimi duniani nimefanya ni kutake risk ya kuamua kusafiri, sijui ninakokwenda. Nimefika Hamburg, nikapanda treni kutoka, mimi nikasema hii natoka kaskazini Hamburg, nataka kwenda mwisho kusini. Nikaenda Munich. Yaani naenda tu. Sijui unanielewa? Lakini by doing that nimejifunza vitu vingi sana. Nimetembea nchi nyingi humu duniani, hamna atakayenidanganya. Asilimia kubwa naenda nauliza, hivi matajiri hapa wanakaaga wapi? Wanafanyaga nini? Nimekaa kwenye mikutano ya wazito. Kuna siku rais mstaafu aliyepita Kikwete akashangaa tu. Kwenye panel mle anashangaa Richard Kasesela. Haka kajamaa haka ka Tanzania haka. Na nimefika pale nashusha nondo, utadhani hey, you know this is it. Unajua kile kirara alichosema Magufuli. Nikiamua kukipiga na mimi unaweza ukadhani nimezaliwa huko. Sijawahi kusoma nje ya nchi, lakini watu wanadhani nimesoma Marekani. Ni kwa sababu nilijenga confidence na nilijenga kuondoa uoga. Na niwape siri, usimwogope mtu ambaye hujawahi kumkosea. Awe rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mkuu wa wilaya, mkuu. Hata ukija ofisini kwangu usije unaniogopa nini? Mimi shetani? Njoo bwana mkuu wa wilaya, habari yako, nimekuja, unajua nina tatizo la mtaani kwetu, liko hivi na hivi. Kuna wengine hata kuongea ongea, unaambia mama ongea. Ndio baba. Jamani baba, nateseka mwenzako. Fikra ya woga itakurudisha nyuma. Confidence unaweza ukawa nayo, lakini kauoga bado kanakuzuia zuia. Usiogope mtu ambaye hujawahi kumkosea hata siku moja. Yule uliyemkosea ogopa, kwa sababu anaweza akatake action. Lakini mtu ambaye hujawahi kumkosea hata siku moja, achana na kumuogopa. Wewe unamuogopa wa nini? Sisi tunaelewana? Darasa liko salama? Tunaelewana? Sasa bado ya mwisho, hiyo ya mwili ni wewe kujirekebisha. Na hii ya mwili ingine, msinichukie, mmeniita wenyewe. Usafi. Sikiza, unaweza kupata hela kwa usafi. Mimi nina ka story. Nilipomaliza form 6 nilienda bandarini kutafuta kazi ya ukuli.
Nasubiri kwenda chuo. Usichague kazi. Nikiwa huko akatokea kijana mmoja akasema, bwana mzungu anatafuta kijana. Kilichokuwa kinawashangaza, mimi ninapoenda bandarini ninanunua shati la mtumba la buku na tai ya shilingi 500. Na vifua napiga pasi vizuri usiku. Asubuhi nikivaa ile tai na suti, utadhani huyu kashuka jana. Kwa hiyo nikapewa kazi ya na mzungu kwamba sasa wewe usiende tena kule kwa wabebaji, wewe nisaidie kwenda mawizarani. Hizi document, wakati ule document lazima zipite Wizara ya Fedha pale. Kuna bwana mmoja rafiki yangu mpaka leo anaitwa Mponzi, bonge ya mtu hivi. Kwa hiyo nikienda pale nimevaa tai, atawaacha watu wengine. Anasema, wewe kijana, umetokea wapi? Nikamwambia, unajua mimi nimetoka kwenye kampuni kubwa kidogo, hebu document zangu zitapita haraka. Nikirudi kwa yule mzungu anasema this is what we want. Ila tu niseme ukweli, hapa ni kanisani. Nilikuwa nampiga yule mzungu, naambia kule tumelipa hela nyingi sana. Kwa hiyo basi kuna kutubu jamani, vipi? Nilishatubu. Haleluya, Yesu kanikomboa. Lakini I did that, na ndio maana naingia tu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili chuo mimi na gari. Sikumwibia mtu, nilikuwa natengeneza tu mahesabu. Ni ile tai na shati jeupe la shilingi 1000. Kitabu changu kinakuja na kimalizia, nimeandika. It's simply because I was dressed well. Na mtu usikudanganye, ukivaa vizuri hata kanisani wanakutafutia kiti. Sogea. Wanajua sadaka hii. Kuna makanisa mengine nimeingia Ghana. Mimi ni adventurer. Nilienda kanisa zuri. Na nyie mwache haya makanisa mabovu mabovu wachungaji. Pastor, hebu tutengenezeni makochi. Nikikaa namsikiliza Mungu huku. Nikiona sauti ile wanapiga matarumbeta naenda ovyo, nachukua ile headphone ili nisikilize kwa murwa. Sasa nilienda hilo kanisa ni coach. Sasa mimi ni mgeni kwao, akanipokea na nimevaa vizuri. Akajua hapa kumbe pale unakaa kwa value of your money. Sede 50 zile za Ghana ni kama dola 50 hivi. Kwa hiyo ni kama 100,000 na kitu na 200,000 hivi, kitu kama hicho inafikia huko. Sasa mimi pale nilipokaa, kumbe kwa sede 500 mpaka 1000 moja 500. Wanapoanza kutoa sadaka, wanaanza hivyo hivyo. Nyie maskini mtakuwa wa mwisho tu. Kwanza mtatolea huko. Hawa wengine wanakuja na pastor na kubless. Sasa Mungu atusamehe jamani. Nimeenda mimi nimekashika kanoti kasede 50 kale. Nimefika pale, maana unaenda sasa mbele. So I was testing the route. Mbele yangu watu wamevaa manguo ya Kigana, mnajua yale. Wanatoa tu, hey, breast, anakushika kichwa. Sasa nikatoa hivi akanidaka mkono. Where are you sitting? Kaambia pale. Where are you from? Kaambia Tanzania. Ah, you are the guest. Sasa baadaye sikuielewa. Alipoanza sasa, maana hawatoi mahubiri mpaka amekusanya kwanza chake. Akishakusanya ndo anaanza sasa kuwahubiria. Haleluya. Sasa akaanza akasema, you know, God gave us arrangement. People who sit, we also sit according to God's wish. Kwa hiyo akaanza kuwapongeza waliotoa 3,000 3,000 na amekaa pale. Akaja pale sasa, akaja line yetu ile kupongeza, akasema lakini there is a Tanzanian there who was supposed to sit there, but because he's the guest, we have allowed him to sit. Mzee, kumbe nimekula mahubiri kwa bei ndogo. Wenzenu wanauza huko mahubiri. Kwa hiyo this is the life of the world katika kanisa. Nyie mko kanisa zuri, kamataneni vizuri, msitoke. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia mwili. Ya mwisho kabisa katika hili ni mazingira, na hii ni hali halisi.
Ambayo ndio jukumu letu sasa serikali kuihakikisha inakaa vizuri. Kuna watu wachache wanahodhi mali na wanazuia wenzao wasiingie kwenye fursa. Hao ni wengi na wengine ni Wakristo. Wako watu ambao mazingira yanakuzuia wewe usifanikiwe. Lakini mengine ni upatikanaji na kuzitambua fursa. Hii ndio kongamano hili linafanya. Msiogope kulisti fursa zozote mnazoziona. Open your head as much as you can. Utaziona tu zinajitokeza. Na usijiconfess ukajifungia ukajinani, kumbe fursa ziko nyingi tu huko nje. Wafundisheni hawa mifumo ya fedha. Kuna hela mama zangu mnaweza mkazipata bila kunyanyuka. Unanunua shares za NMB Bank, unaziuza wiki ijayo, unaongeza 300 400, unanunua zingine, unaziuza, unaongeza 300 400, unanunua zingine, unanunua. Mashirika ya pombe msinunue, sio shughuli yenu. Kwa sababu ukishanunua na wewe muuzaji tayari. Na mimi nina confess mbele yenu kama mjui. Mimi nilitolewa kwenye shirika la bia. Nilikuwa ni bingwa wa kuuza, kama mnaijua Kibo Breweries mlisikia. Baada ya hapo nikaenda Serengeti Breweries kama director wa marketing. Askofu ambaye namsifu mpaka leo Malasusa, kwenye madhabahu aliniambia unatoka. Hiyo kazi haikufai, unatoka. Toka nimetoka siku hiyo nilipata kwanza kazi kama tatu. CRDB walinipa, sijui nani wa South Africa fulani wakanipa, nikachukua hiyo wa South Africa. Lakini toka enzi hizo sijarudi tena kwenda kuuza bia. Kwa sio kweli kwamba unaweza ukafanikiwa kwa kuuza pombe. You can as well fanikiwa. Unaona hata sasa tunakunywa maji ya Mwarabu. Kwa nini nyinyi hamna kiwanda cha maji?
Ile uliyoitangulia kusema kwamba
Hofu. Kwa nini sisi kati? Sikiliza. Jimbo la kati tuamue tunataka kiwanda cha maji.
Amina.
Na hayo maji tutayatengeneza, tutayaombea. Sio lazima wawe Wasabato. Maeneo ya kuanzisha viwanda vya maji ni mengi. Mashine za viwanda vya maji sio ngumu kupata. Ni kuamua tu kwamba sasa sisi tunachanga, tunakuwa shareholders. Sio sadaka. Unakuwa mmiliki. Alafu mnakuja Kasesela, sisi ni wawekezaji wako, tunataka kuanzisha kiwanda hapa cha kati cha maji. Maji haya yatanyweka hapa Dar es Salaam, wakiwa na mikongamano watachukua kwetu. Wakristo wengine wa makanisa mengine tutawaita katika uzinduzi kwamba mkiwa kama nyie kweli mnatupenda Wakristo, kunyweni maji yetu. Mtashindwa nini kama mnaishi kwa umoja? Market ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo nitaka niseme hayo ya mwisho, alafu niwatajie sasa kama mnaona kuna fursa zitafaa. Fursa kilimo. Kuna watu hamjui hapa kwamba duniani kuna zao linaitwa vanilla na linaweza likalimika Iringa vizuri sana. Kilo moja ya vanilla ni 65,000. Sio 6,500. 65,000. Na hiyo ni price ambayo watu wenu wenzenu wa Kilimanjaro wameigundua, hawamhadisii mtu yoyote. Mimi nimeichimbua chimbua, nataka nianze kuwahamasisha hawa walime. Kwa nitakapoweza na nyie tutatafutana mlime watu wa Iringa. Kuna haya mazao ya kila siku tunaokula, nyanya na vitunguu, yanahitajika kila siku. Hatujayategea mtego. Nishawapa mwanzo staili ya kufanya. Unganeni kanisa kwa kanisa. Hakuna mtu asiyeenda sokoni Dar es Salaam anatafuta vitunguu na nyanya. Sasa sisi situmlimie? Nyie wa Iringa simue farmers, yeye awe baya. Kuna ubaya gani? Makanisa yote ya Adventist yaliyoko Dar es Salaam, mkijua demand yao, mkatengeneza huku mfumo wa kusupply, hapo katikati watu watatengeneza hela nyingi tu. Wale watanunua kwa bei ya shamba na nyie huku mtauza kwa bei ya shamba yenye faida. Mashamba yamejaa. Mnajua Iringa tunatoa mchele kuliko kawaida. Pawaga inatoa mchele sana. Na mpaka sasa ukienda unapata mchele. Juzi mimi nimeenda nimechukua kilo zangu 25. Na ni mchele mzuri class 1.
Lakini Dar es Salaam watu wanahitaji mchele. Pastor Mbaga rafiki yangu sana mpenzi, unaweza kukuta kaondoka Iringa hajabeba hata gunia 10 za mchele au 5 au 2 au 1. It's just a matter of communication. Sasa hili mfanikiwe hili, anzisheni kitu kinaitwa Central Business System. Kuwe na mfumo kati ambao utaendeshwa na SDA wa kuunganisha hizi fursa za biashara nchi nzima, na inakuwa kabisa ni market channel. Kwa mfano, akiingia mwana SDA anaambia kuna vitu hivi vinapatikana kwa bei hii kwa kipindi hiki, ananunua yeye, anaweza kawauzia wenzake, hukatazwi. Ndio utajiri huo. Utajiri hauwezi kwenda kwa mmoja mmoja hivi, utamfundisha ataondoka hapa akajinya. Lazima kuwe na mfumo wa kuwabeba. Mfumo wa kwanza wa umoja ni huo wa kuwatengeneza kwamba information zipo. Sasa hivi watu hawana information kwamba huku kuna nyanya au huku kuna vitunguu au huku kuna mpunga. Kule Dar es Salaam mtu anaenda anauziwa kilo shilingi 4,000 sijui 3,000, wakati angeweza kupata kwa 1,500. Kwanza una save uchumi wake, lakini pia na huyu unampa faida. Kwa kunakuwa na two ways, lakini imesababishwa na nini? Na kanisa. Na uzuri wa nyie mkiamua ni raha tu, huwa mbadilikaki.
Amina.
Kule niliko kule ukiamua mabadiliko yanakuja mara kwa mara. Kwa hiyo nitaka hilo mliangalie sana na kwenye kilimo. Lakini kwenye biashara narudia tena, mtakapokaa vikao vyenu, kwa nini msiwe na vituo vya mafuta? Na nasema hii kwa makusudi. Ukitaka nchi isimame, simamisha mafuta. Sasa kwa nini na nyie msiwe part and parcel of controlling the nation? Kwa nini mnawaachia wengine wa control? Anzeni taratibu as an entity of business which can deliver, na baada hapo utakuta watu wote wanaanza kuadapt. Sio biashara haramu. Kwa hiyo narudia, mtakapokaa muizungumze, muangalie. Tena tuizungumzia wakati ule akasema Kigoma, mimi nawapa tu. Kuna njia hii ya kwenda Idodi. Kilomita 106 zitakuwa na lami muda si mrefu. Tafuteni site huko. Wekeni kituo cha mafuta kabla wenzenu hawajawahi. Ni fursa hiyo. Fursa nyingine ni afya. Kwa hiyo kwenye medical huko nako angalieni wadau wa huko ambao John tuanzishe kitu hapa, tutakuja kutibiwa tu. Yaani itajenga, itasaidia. Kwenye elimu msiende sasa hivi kwa. Because everybody is there. Na tunafunga saizi vyuo vingi. Hivi vyuo vikuu vyenyewe viwili vya Roman na hiki cha Waluteri kiko hati hati kufungwa. Lakini mimi nitakitetea ili kisifungwe, kwa sababu kikifungwa tu Iringa nayo imeshuka kiuchumi. Kwa hiyo we're going to fight for that. Kwa hiyo kwenye ujasiriamali kutengeneza bidhaa. Sasa hii ndio chini. Viko vingi sana mnaweza kufanya. Kwa mfano ningetegemea kongamano hili mngevaa batiki ambazo zimetengenezwa na nyewe wenyewe kuliko kuvaa nguo za kizungu. Mliovaa nguo za kizungu poleni. Na mimi nimevaa hizo hizo, utafanyaje? Lakini it's a business sense, you create your market yourself. Kongamano mliloenda Singida lile litakiwa lote lipigwe na batiki ya aina moja. Imetengenezwa na kina mama. Ungeona mzunguko wa fedha ule ambao ungekaa hapo. Na akina mama hao kwa kununua nguo mpya sana. Na hii ndio siri nimewapa Wanairinga, na nyie sasa Wasabato wenzangu niwaambie. Hebu nenda kapige hesabu siku moja. Katika vitu ulivyokuwa navyo nyumbani, hasa nguo, ni vingapi unatumia? Ni vingapi havitumiki hata miaka miwili mitatu inapita? Kwa nini usivipeleke kwenye garage sales? Kule wazungu wanaita garage sales. Yaani unaamua weekend hii sisi leo tunauza vitu kwa bei ya kukata kwa watu wasiojiweza. Shati kama hili 500. Utakuta ile hela unaweza ukazalisha kitu kingine kuliko ile nguo inakaa tu pale inaota uvundo. Tuna vitu vingi including myself. Mimi nina maviatu na nini na vitu, lakini hatufanyi hiyo taratibu. Unakaa na vitu rundo, kumbe ni mtaji.
Mtaji unao sandukuni. Ukija hapa unasema biashara hiyo mtaji sina. Unaweza ukatengeneza pale hata 200,000, 300,000 kwa vitu ambavyo huvitumii na bado ni vizima. Mimi nahudhuria harusi zenu wakina mama, si mnavikwaga nyie mama vitenge, rundo la mavitenge, wanashukuru kitenge, shuka vinakaa sandukuni. Na nguo yoyote ikikaa sandukuni miaka 3 is absolute. Wewe ukipigwa vile vitenge, tengeneza siku ya kuviuza kwa bei ya mfuto. Mashati yamekaa kule, uza kwa bei ya mfuto. Utatengeneza hela, itazalisha kitu kingine, itazalisha kitu. Wala vile ukiviuza havikutii umaskini, kwa sababu vingine ulipewa bure. Kwa punguzeni wardrobe zenu hizi, kagueni msivyovitumia. Amueni hata kama mnataka kuuza kwa kutumia kanisani, siku ambayo sio ya kanisa. Lakini ningependa zaidi mnatengeneza ile siku ya gulio kule. Tunapofanya, tumeanzisha gulio la Jumamosi. Unatandaza hivyo vitu. You will sell it. I'm telling you, you will sell it. Usikae na vitu ambavyo vitumii vingi, yani tunarundika, lakini ndio mapenzi ya Mungu. Jamani, mimi niwashukuru. La msingi ambalo nataka niwape, kazi kubwa sisi wanadamu tumepewa kuunganisha watu, kuunganisha akili na kuunganisha uchumi. Ukiviunganisha hivyo hutakaa ufeli. Maana yake ni hii: unawaunganisha watu, akili na uchumi. Mkitoka hapa na azimio la kutengeneza hata kitu cha pamoja, mtawasifu. Lakini mkitoka kila mtu ameondoka na azimio la kwake kichwani, hamjagain. Mtakuja session nyingine mtatrain, mtakuja session nyingine mtatrain. Always mtoke hapa hata watu 10 mmeazimia kwamba sisi tunaenda kuanzisha hii biashara, mimi nitaweka 200,000, wewe weka 100,000, wewe weka 50,000, hebu tuifanyie study kidogo tuianze. Bwana asifiwe. Nadhani ni hayo. Samahani kama kuna watu nimewaudhi, lakini haikuwa nia yangu kuwaudhi. Nia yangu kuwaambia ukweli kidogo, lakini nia yangu kutaka kanisa hili linyanyuke, kwa sababu mimi naliona ni kanisa la mfano na lina discipline. Kwa hiyo likiamua hili likanyanyuka, na inshallah huko mbele likatutolea hata kiongozi wa taifa, litakutujenga sana, kwa sababu kinachotufelisha sisi ni discipline. Tunachofeli duniani sisi wa Afrika hii ngozi ni nidhamu. Kwa haya niliyosema yachukulieni, yajengeni nidhamu. Nidhamu unapotembea, nidhamu unapoamka, nidhamu matumizi ya fedha, nidhamu unapoongea na watu. Kila kitu, kabla ya kusema kitu, kumbuka neno nidhamu. Hii ina haki kweli ya kumpa huyu? Sijui tumeelewana? Una excess item in the house, huna nidhamu. Unanunua nunua vitu ovyo barabarani, jione huna nidhamu. Sio kwamba nakutukana, lakini ndio ukweli. Mungu awabariki sana, asanteni.